Lakini tukiingilia swala la urithi na siasa za humo nchini, wageni wangu unavyowaona tayari wameingia studioni. Hujambo Barak Muluka? Ni Barak Muluka ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, si mgeni katika studio zetu, hivyo usiende mbali, na Daktari Morris Mbondenyi ambaye pia ni mchambuzi wetu. Kila siku ya Ijumaa kwenye bunge lako huwa tunajadili mambo ambayo yanakuathiri au yanakutatiza katika jamii, hasa kuambatana na uongozi wetu, uongozi wa taifa, ambapo hii leo mada yetu kuu ni siasa za urithi humo nchini. Tunaona kwamba mtu anapofariki jamaa yake anamrithi, babake anapofariki mtoto wake anamrithi. Je, siasa hizi ni demokrasia au ni hujuma kwa mwananchi? Msiende mbali, hebu tupate kionjo cha wale ambao wameweza kuwarithi, ima iwe ni baba zao yao ama ndugu zao, mabwana zao, bibi zao. Hebu tupate kionjo kidogo kwenye Superwall tuone ni kina nani. Tunaanza kwanza na Uhuru Kenyatta, rais wa taifa. Japo wameweza kujiendeleza kisiasa, tunaona kwamba jina Kenyatta pekee limeonekana kumpa msukumo mkubwa katika siasa za humo nchini, sawa na Raila Odinga aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hili. Tunaona jina Oginga Odinga, babake hayati Oginga Odinga, ni kiongozi ambaye aliheshimika sana humo nchini. Hivyo jina hilo pia, japo ameweza kujiendeleza kisiasa, jina hilo Oginga Odinga limempa msukumo mkubwa. Gideon Moi ambaye ni seneta wa Baringo, jina Moi limeonekana pia katika nyanja za siasa. Jina Moi limetajwa kuwa limempa msukumo mkubwa katika ulingo wa siasa, japo yeye pia ameweza kujiendeleza. Raymond Moi ambaye ni mbunge wa Rongai, ni mwanaye rais mstaafu Daniel Arap Moi. Jina Moi pia limetajwa kuwa jina ambalo limeweza kumkuza ama kumpa jukwaa la kumsukuma katika ulingo wa siasa. Hebu tuendelee na wengine ambao wameweza kuwarithi watu wao. Eugene Wamalwa, kijana Wamalwa alikuwa ndugu yake hayati kijana Wamalwa, eneo bunge la Saboti, akaweza kupata ubunge katika eneo hilo. Musalia Mudavadi na babake Moses Mudavadi ambaye pia ni hayati katika eneo bunge la Vihiga. Joyce Laboso, dadake Lorna Laboso aliyefariki na hivyo akaweza kumrithi katika eneo bunge la Sotik. Beatrice Kones ambaye bwanake Kipkalya Kones aliweza kufariki kupitia ajali ya ndege eneo la Bomet, na hivyo Wakenya nao wakampa kura na kisha kumwingisha bungeni katika eneo bunge la Bomet. Tukiendelea tunaona George Khaniri, babake Nicodemus Khaniri aliyefariki katika siasa, aliweza kumrithi babake katika eneo bunge la Hamisi. Jane Kihara, Samuel Kihara bwanake aliweza kumrithi katika siasa za eneo bunge la Naivasha. Mohamed Khalif, babake Ahmed Khalif aliyefariki kupitia ajali ya ndege wakati walipokuwa wakienda kwenye kampeni, aliweza kufariki na mtoto wake kumrithi katika eneo la Wajir Magharibi. Abdul Somad Nasir aliweza kurithi siasa za babake Sharif Nasir katika eneo bunge la Mvita. Na Kethi Kilonzo ambaye sasa tunamuona anajaribu kung'ang'ania kiti cha eneo bunge la Makueni akitumai kwamba ataweza kuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuwa seneta. Hivyo anang'ang'ania kiti hiki na wengine kama vile Kaloki na Mwau katika eneo bunge la Makueni. Ni siasa za urithi. Je, ni demokrasia au ni hujuma kwa mwananchi?
Ni demokrasia.
Naam.
Naam. Kwa ukweli wa mambo ni kuwa lazima tukubali kuwa tangu jadi kuna familia ambazo zimekuwa kwenye mstari wa mbele katika mambo ya siasa, sio hapa kwetu tu Kenya, lakini hata katika mataifa mengineyo, kule Marekani, kule Argentina, kule India, kule Sri Lanka, kule Pakistan. Na jambo lililo muhimu ni kuuliza kuwa je, huyu mtu ameweza kuchukua na kunyakua kwa kimabavu au amepewa kura? Na pili, wakati amefika hapo, ni uongozi wa aina gani anaoutoa?
Lakini unapoangalia viongozi wengine, tutatumia mfano wa Kethi Kilonzo ambaye ni mgeni katika ulingo wa siasa. Siku ya Jumatatu tu ndio aliweza kutangaza kwamba angetaka kuwania kiti hicho. Si kwamba ni yeye kwa hiari yake, imeonekana ni kana kwamba watu ndio wamemsukuma. Akasema mpaka ikafikia kiwango anasema mimi niko nasari katika ulingo wa siasa. Ameiva, ametayarishwa vya kutosha kujiunga na ulingo wa siasa.
Tukiangalia hilo swala la watu kuingia siasa kiukoo, lazima tujiulize jambo moja. Kuna uwezekano kwamba hao watu wanajiunga kwa siasa kwa sababu ya jina la kijamii au wana uwezo wa kuweza kushika zile nyadhifa.
Naam.
Kwa hivyo mambo ni mawili, tunaweza tukasema ni kidemokrasia kweli mtu kuingia siasa kwa jina la ukoo, kama huyo mtu kweli ana uwezo wa kuweza kushika ule wadhifa na kutekeleza yale majukumu ya kisiasa. Lakini iwapo huyo mtu hatakuwa na uwezo, basi hiyo ni hujuma hata kwa wananchi ambao anatakikana kuwawakilisha.
Naam. Na unajua swali ambalo Wakenya wengi wanajiuliza, mbona iwe kwamba mtu wenu akifariki au una jina la kutajika ni lazima Wakenya ni kana kwamba wanashikwa mateka, wanaambiwa ni kana kwamba wana ada ambayo ni lazima watimize, kwa sababu tulimchagua fulani na hajatimiza, wewe ingia pale uweze kuendeleza yale alikuwa ameanza. Mbona tusukumie Wakenya kuwachagua hawa watu?
Sifikirii kuwa kuna ukweli wowote katika misimamo ya aina hiyo.
Naam.
Kwanza kabisa, huyo mtu hajapewa kwa kimabavu.
Naam.
Watu wameulizwa kuwa wampe kura na wana nafasi ya kuweza kumtathmini na kuona kuwa anatosha au hatoshi. Wakati alipofariki Michael Wamalwa na kukawa uchaguzi mdogo katika sehemu ya Saboti, alijitosa uwanjani Eugene Wamalwa na hakushinda.
Naam. Naam.
Yule aliyeshinda alikuwa ni yule Davis Nakitare, na watu wa eneo la Saboti walitazama wakaona huyu hawatampa. Na kuna wengine ambao wameweza kupewa na wakafanya kazi muhula mmoja na kisha baadaye wakaondoka. Utamuona kwa mfano kule sehemu ya Muhaya kuliweza kuwa Sande Mukuna ambaye aliweza kuja akafanya kwa muda mfupi akaondoka. Aliweza kuwa Nyiva Mwendwa katika sehemu ya Matinyani na bwanake Chale Mwendwa aliweza kuwa naye pia mwanasiasa shupavu na akaondoka.
Naam.
Kuliweza kuwa Boy Juma Boy kutoka sehemu za Matuga kule, na wakati ambapo wananchi wanaona kuwa hawezi, hawamtaki tena, wanamuondoa. Ukweli ni kuwa kuna familia za kisiasa. Twajua kwa mfano kuwa kule Argentina katika mwaka wa 73 alikuwapo yule Juan Peron wa Argentina, na wakati alipokuwa akiwania, aliwania tiketi moja yeye na mkewe Stella Isabella Peron, wakawa mmoja ni kama rais, mwingine ni naibu wa rais, na hata alipoaga dunia Juan Peron ni mkewe Isabella ambaye alichukua akawa ni rais. Ukiangalia sehemu za Sri Lanka tumeweza kuwa na Bandaranaike. Huyu Bandaranaike aliweza kuchukua baada ya mumewe kuwa hapo, na ndiye pia aliyekuwa mamake huyu Rais Kumaratunga wa huko Sri Lanka. Kule Marekani tumeweza kuwa na John Adams, James Adams na watu wengine wa familia hiyo.
Familia ya Kennedy wale.
Tumekuwa na akina Roosevelt, tumekuwa na akina Bush. Ni jambo la kawaida, jambo ambalo tunastahili kuuliza, je, ataweza? Iwapo baba yako ni sonara, kuna kila uwezekano kuwa wewe au mwingine kutoka katika hiyo familia atakuwa sonara.
Naam. Na ndiposa ni hivyo nakuuliza, tuseme babangu alikuwa mwanasiasa, ni nini kinakufanya kwamba uhisi kuwa mimi ukinisukuma nitaweza kutimiza yale babangu alikuwa akiyafanya? Mimi siwezi kuwa babangu,
Ni yale mazingira ambayo umelelewa, ni mazingira ya kisiasa.
lakini haimaanishi kwamba naweza siasa.
Umeweza kuwa ukimwangalia Uhuru Kenyatta kwa mfano, amelelewa katika mazingira ya kisiasa. Wakati alipokuja mara ya kwanza wakamtema, hata wale wa karibu wakamtema, baadaye amejipamba na wakaja wakampa. Ukimwangalia Raila Odinga huwezi kumkosoa kwa kusema kuwa babake alikuwa mwanasiasa, yeye sasa hawezi. Kuna wengine wengi ambao tunaweza kupeana mifano. Jambo lililo muhimu ni hili: je, huyu mtu amepewa kwa njia ya kifalme bila wananchi wenyewe kuulizwa? Kwa mfano sasa hapa katika Makueni
Naomba utulie hapo kidogo hapa Makueni, na nikupeleke moja kwa moja Makueni tuweze kuona yale yaliendelea kwenye siasa zinazoendelea katika eneo hilo ili kujaza pengo ambalo liliachwa wazi baada ya kufariki kwa marehemu Mutula Kilonzo.
Tulipoteza ndugu wetu Mutula, tulitumana Mutula, lakini Mutula hajakufa, sio? Simeona kesi, simeisiwe ni Mutula. Wanawasinga wanasema ati the king is dead, long live the king.
Sijaletwa, sijalazimishwa. Nimesikia sauti ya watu wa Makueni.
Na mimi nataka nimshukuru stepmother wa Kethi Nduku kwa kukubali kwamba yeye pia atamuunga Kethi mkono.
Siku ile tulikuja, aliambia nyinyi kwamba ako kwa nursery, sio? Sio? Leo mimi nimekuja tena kumpatia yeye shahada ya degree.
Kesi kuna nafasi na kungojea kuingia kwa kamati ya legal, ya sheria, ya kuangalia kila kitu ya sheria. Ukiingia tu pap, mimi nakuweka hapo.
Kilichonivutia hapo sana ni kwamba mfalme hafariki. Mfalme huendelea maisha yake, huendelea kwa vizazi vyake. Siasa za Kenya sasa zimegeuka kuwa kiti cha ufalme, kwamba tunarithiana. Ndio kauli ambayo ilijitokeza pale kwa mapana. Naona nikana kwamba haukubaliani na nayoyasema, sijui tuanzie kwa daktari.
Mimi sikubaliani na hilo swala kwamba mfalme hafi. Maanake sasa hiyo itakuwa ni kama tunafanya siasa ambapo tunasema kwamba mtu akifa ni lazima basi mtoto wake ama ndugu yake ama kaka yake afanywe kuwa mfalme au kuwa mwanasiasa katika lile eneo.
Basi mfalme.
Jambo ambalo kweli siwezi kubaliana nalo. Unaweza kawa kweli mfalme amekufa na amekufa na ule utawala wake na ule uwezo wake wa kifalme. Basi kama mfalme amekufa na uwezo wake wa kifalme, tunaweza tukatafuta mfalme mahali kwingine. Lakini hatuwezi kukaa chini na kufikiria kwamba kwa vile hii familia imetoa kiongozi mmoja, basi wale wengine ambao watakuwa viongozi katika lile eneo lazima watoke kwa familia hiyo. Hilo ni wazo duni kulingana na mimi, na demokrasia haiwezi kuangalia masuala ya uongozi kupitia mwelekeo huo.
Barak, kuna kitu kinaonekana kina
Naona hapo tunapotoshana na ni vizuri tuweze kusahihishana. Hii ni demokrasia. Hawa wameweza kumkita huyu Kethi kwa mfano katika huu uwanja wa siasa kupitia hiki chama kimeweza kusema ni huyu Kethi, lakini sio yeye peke yake ambaye yumo uwanjani.
Lakini ukitaka tumtumie Kethi, naomba nikukatize hapo tu tuweze kujadiliana, kwa sababu naam, nitakupa muda, lakini waona unatueleza kwamba ni demokrasia, lakini Kethi mwenyewe hakujitokeza pale akasema mimi nataka kumrithi babangu.
Kuna wengine. Naomba unipe muda kama huyu pia.
Ni watu fulani wanaomsukuma. Amesema hakuletwa, ndio hakubebwa na mtu yote, alijibeba mwenyewe, lakini nilisikia sauti ya watu wa Makueni.
Katika siasa husaidia iwapo utasikiza sauti kutoka kwa watu ambao wanatoka katika hilo eneo unalotaka kugombea. Kuna wengine ambao wamejitosa uwanjani pasi na kuwa wamesikia sauti ya mtu yeyote, na akawa wanajikuta huko uwanjani kwenye hilo sanduku na kura 10, 12 peke yake. Uliweza kuona watu wengi ambao waliingia uwanjani wakitafuta kura za urais na waliamini kuwa walikuwa ni maarufu sana, lakini walikuwa wanasikia sauti zao wenyewe.
Naam.
Ukweli ni kwamba kuna umati wa watu pale, si tumewaona wakati anaposema, si wameshangilia?
Naam. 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 Lakini labda huwa wanashangilia pale kwa sababu kuna viongozi wale wanaowatamani sana, mashujaa wao wa siasa, labda kwa sababu wanawaona pale wanajaribu kuwarithisha, inaweza kuwa hivyo.
Basi yuko na kitu ndipo akamwona, kwa sababu hata katika hiyo familia kuna wengine. Mbona ikawa ni yeye? Mbona wasije wakawa ni wale hata wakubwa wake?
Naam, daktari.
Zubeida, tukiangalia siasa za kulimbikiziwa ama demokrasia ya kulimbikiziwa, utaona jambo moja.
Naam. Naam.
Hakuna mfumo ambao utatumiwa kwa kuchagua yule mtu ambaye atakuwa ndiye yule anaitwa flag bearer kwa kizungu. Utaona watamfuata mtu mmoja kwa jamii. Kesi labda amechaguliwa kwa vile aliweza kusimama katika wakati ule wa kesi.
Naam.
Katika familia wakaona aliweza kusimama vizuri na akaongea.
Aliweza.
Na mara kwa mara utakuja kuona katika hizo siasa za kulimbikiziwa wanamchagua yule mtu ambaye anaweza akaongea, anaweza akajitokeza, alafu wanaenda kumwambia kwamba sasa wewe utasema kwamba wananchi wamekufuata wakakwambia kwamba ni wewe utakuwa kiongozi wetu.
Aha.
Lakini mara kwa mara utakuja kugundua kwamba labda huyo mtu hana msukumo wowote wa kuingia katika ile siasa, lakini ni kwa vile amefuatwa na vigogo wa kisiasa ili kuweza kuambiwa kwamba wewe ndo unafaa na unatosha, ndiposa sasa yule mtu anajitoa, anaingia katika ulingo wa kisiasa.
Naam. Na ndiposa Wakenya wengi pia wanahisi ni kana kwamba wanasiasa wetu huwa ni kama wanawateka nyara Wakenya, kwamba huyu jamaa iwapo mlimchagua babake Ni kama kuna ada ambayo ni lazima mtimize kwa kumchagua mtoto wake. Mbona tuwateke Wakenya mateka kwamba kwa sababu tulichagua fulani lazima tumchague mtu kutoka familia yake?
Hatuwezi kuwateka mateka kwa sababu kuna viongozi wengine watatu wanne hivi ambao wamejitokeza, na kura itakuwa ni katika debe na kila mpiga kura yuko na yake mmoja.
Naam.
Kwa hivyo watasikiza huyu, watasikiza wale wengine, na hatimaye wataweza kuchagua.
Naam.
Na profesa amesema vizuri sana kuwa wamemuona jinsi alivyojieleza, kwa kuwa wao huangalia mtu ambaye anajua kujieleza, na walimuona jinsi alivyojieleza. Tayari hivyo ni vigezo ambavyo vinaonyesha kuwa huyu mtu anaweza kuwa ni kiongozi.
Lakini labda wamemuona pale kwa sababu alikuwa kiongozi kutoka familia ambayo ni imetajika. Je, wale wa kina Yahe wataweza kupata viti hivyo, watarithi kutoka kwa nani? Babangu ni carpenter, nitarithi lini kutoka kwake?
Walio wengi katika uongozi ni wale ambao tunawaita akina Yahe. Tunapoangalia hawa akina Kenyatta, akina Mudavadi, akina Odinga, ni asilimia ndogo sana kwa wale wengine wote, na wao pia wana haki yao ya kidemokrasia kuweza kushiriki wakati ambapo wanajitokeza.
Na hiyo haki wataipata lini? Wataipata lini hiyo haki?
Tusije tukasema wewe Uhuru babako aliweza kuwa rais usisimame. Eti Ngenye Muigai ambaye ni binamu wako aliweza pia kuwa mbunge wa sehemu ya Gatundu ati msisimame. Hapana, pia wao ni raia wa jamhuri yetu, wana uhuru wa kuweza kusimama bila kuanza kubaguliwa.
Naam.
Haya tunayosema kuwa wewe usisimame kwa sababu babako alikuwa huko ni ubaguzi pia wa aina yake.
Lakini naam, la kumalizia, naam.
Ningependa kutofautiana na yeye kidogo. Wale watu hawaambiwi wasisimame, wanaambiwa simameni, lakini juu na kupatiwa ruhusa ya kusimama, wale wengine ambao wangetaka kina Yahe ambao wangetaka kusimama pia wasizuiwe.
Naam. Naam.
Maana utakuja kuona vyama hivi vikubwa vya kisiasa ndio vinaua mtindo wa kwenda kuchagua mtu katika familia ya marehemu ambaye atakayerithi.
Naam. Naam.
Lakini kama wangekuwa na mfumo wa kidemokrasia ambao unaruhusu mtu yeyote ambao anaweza na anataka kwenda kugombania kiti kile apatiwe ile fursa, tungeona kwamba wale ambao wanatoka kwa familia ya marehemu labda wasingekuwa na hata nafasi ya kuweza kutawala. Kwa sababu gani?
Naam.
Labda hawana vile vigezo ama ule uwezo zaidi ya watu wengine ambao wako katika lile eneo bunge.
Naam. Shukran sana. Ni hayo tu ambayo tunaweza kuyajadili kwa leo kwa sababu muda pia umetupa kisogo, lakini shukran sana kwa muda wenu na yale maoni ambayo mmeweza kuibua. Labda mtazamaji, natumai kwamba umeweza kujifunza jambo moja au mawili kutokana na mjadala wetu wa leo ambao tumekuwa tukijadili siasa za urithi. Lakini kwa sasa nakupeleka bungeni tuweze kupata heka heka za wiki kutoka bungeni.
Will as many as of that opinion say aye? As many as of a contrary opinion say nay? The nays have it. This is chaos. Members, honorable members, honorable members, this is chaos. Members, honorable members, Sergeant at Arms, order members to sit down, please. Order members, Sergeant at Arms, please order members to sit down. Members, please be seated. Please be seated. Honorable members, this is chaos.
But Madam Chair, I've been here 11 years, and I know how people in government steal, and I want to prove it to you. This is, Madam Chair, you can call it expenses, you can call it goats, you can call it cows, but the fact remains that there's 53 billion shillings hidden somewhere in this expense.
Said 106, he's taking money from the laptops. Mr. Speaker, this is very shameful. The member 106.
No, I think,
Madam Chair, protect me.
yes, you are protected.
Protect me from those who are making noise, Madam Chair.
Okay, order, order, members, order, order.
Dr. Calvin said this in Geneva over 400 years ago. If he had to choose between the evil of totalitarianism and the evil of anarchy, He would choose the evil of totalitarianism as the lesser evil. This is anarchy we are introducing here. Let us follow the law.
Serikali inatishia kukosa kuwalipa walimu mishahara yao iwapo mahakama ya wafanyikazi itaamua Jumatatu ijayo kuwa mgomo wao sio halali. Kulingana na waziri wa elimu Jacob Kaimenyi, serikali za nyuma zimetimiza ahadi zao kulingana na mkataba ulioafikiwa kati ya walimu na serikali mwaka 2003. Aidha, amesisitiza kuwa mkataba huo wa mwaka 2003 ulifutiliwa mbali na ule wa mwaka 1997. Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Ni siku ya nne tangu walimu waanze rasmi mgomo wao, na serikali mara hii, mbali na vitisho, imeeleza kwa kina sababu zao za kufutilia mbali ahadi ya mwaka wa 1997. Kulingana na waziri wa elimu, mkataba wa mwaka 2003 ulifutilia mbali ule wa mwaka wa 1997 na kuipa serikali muda wa kulipa marupurupu ya walimu kwa kipindi cha miaka 10.
In 2003, it was agreed that, in fact, we retained that requirement or that agreement. What is the status? This has been paid to the full.
Lakini hata serikali ikisisitiza kuwa deni limelipwa na lililobaki linaendelea kulipwa, kauli yake ni kuwa walimu wamekataa kujadiliana nao na wanataka kufaidi maradufu. Aidha, kauli yao kuwa hawakujua kuhusu mkataba wa mwaka 2003 ni kisababu tu.
They are beneficiaries of the legal notice number 2003, which basically phased out these allowances.
I have those letters, I'll give them to you. They signed, all of us signed. And once you have signed, you have agreed. Unless to the teachers, yes and no has got the same meaning.
Na sasa serikali inangojea uamuzi wa mahakama ya wafanyikazi kuhusu mgomo wa walimu na thibitisho kuwa mkataba wa mwaka wa 2003 ulikuwepo kutolewa Jumatatu kabla ya kusonga mbele. Hata hivyo, imekubali kuwa mikataba ya awali kati ya serikali na walimu ingefanywa tofauti kufaidi kila upande.
Kulingana na sheria, ila kile kinatakiwa kuweko ni collective bargaining agreement.
Iwapo mahakama itaamua kuwa mgomo wa walimu sio halali na wakose kuusitisha, serikali imeapa kutolipa mishahara yao katika kipindi ambacho watakosa kwenda kazini. Mashirima Kapombe, KTN, Nairobi.
Kwingineko, mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Nigeria umeepukwa. Hii ni baada ya serikali ya Nigeria kuwaruhusu Wakenya 12 waliokuwa wamezuiliwa nchini humo kurejea nchini. Wakenya hao walikuwa wamezuiliwa mjini Lagos kufuatia ile sakata ya kufurushwa humo nchini kwa raia wa Nigeria Anthony Chinedu. Chinedu alifungishwa virago kufuatia tuhuma za kuhusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa waziri wa mambo ya nje Amina Mohamed, raia hao 11 wa Kenya waliokuwa wanazuiliwa Nigeria waliwasili nchini mwendo wa saa 10 asubuhi kupitia uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta baada ya kuzuiliwa nchini Nigeria kwa mwezi mzima. Masaibu yao nchini humo yalianza pale walipomsafirisha raia wa Nigeria Anthony Chinedu na wenzake wawili kufuatia tuhuma za ulanguzi wa mihadarati. Jamaa hao walipangiwa kuingia nchini kuanzia jana baada ya mazungumzo ya kuwakomboa kufanikiwa baina ya serikali ya Kenya na ile ya Nigeria. Kuwasili kwa Kenya hao kunazima ule wasiwasi kwamba sakata hii ya Chinedu ingezua mtafaruku wa kidiplomasia kati ya Kenya na Nigeria. Miongoni mwa waliokuwa wamezuiliwa ni maafisa wa serikali wapatao 7 na wahudumu watano wa ndege iliyokuwa pia imezuiliwa nchini humo. Kapteni Tim Kavingo, mhandisi wa ndege hiyo Alaka Ocheng, wahudumu wa ndege George Kamau na Ismail Adan, afisa mkuu Rokshanka Masud raia wa Uswizi, na maafisa 7 serikalini Baraza Okosa, Kariuki Ngugi, Mungathia Murira, Pardala Dipason, Kivuva Muthama, Andrew Kambi na Mutinda Kakindu. Anthony Chinedu alifurushwa nchini baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza kutimuliwa kwa raia wote wa kigeni wanaojihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Agnes Penda, KTN Leo.
Tukielekea Afrika Kusini, kwamba Afrika Kusini na ulimwengu kwa jumla wanaendelea na maombi huku hali ya aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela ikisemekana bado ni mbaya ingawa ameimarika kiasi. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma, ambaye alikatiza ziara yake kwenda Msumbiji, alitangazia ulimwengu kwamba shujaa huyo mwenye umri wa miaka 94 alikuwa katika hali mbaya lakini yenye nafuu. Na huku hali ya Mandela ikiendelea kudhoofika, jamaa zake wamekuwa wakikusanyika hospitalini alikolazwa huko mjini Pretoria, wakisema wanatulizwa nyoyo na maombi anayoendelea kupokea kiongozi huyo. Raia wa Afrika Kusini nao wamekuwa wakikusanyika nje ya hospitali hiyo alikolazwa Madiba kwa wiki 3 sasa, wakiwa na jumbe za maombi na shukran pamoja na maua. Hayo yanajiri huku rais wa Marekani Barack Obama akitarajiwa kuwasili Afrika Kusini jioni hii katika awamu ya pili ya ziara yake barani Afrika. Obama amemtaja Mandela kuwa shujaa wa ulimwengu. Mwanamke mmoja aliwaacha wengi mdomo wazi pale wiki iliyopita alipokiri mbele ya mahakama kupanga njama ya kumuua mumewe. Sasa ameghairi msimamo wake na kukanusha madai hayo. Wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo mapema leo katika mahakama kuu, Faith Wairimu kupitia mawakili wake amekanusha mashtaka dhidi yake na sasa kesi yake itasikizwa tena tarehe 1 mwezi Julai.
Faith Wairimu alifika mbele ya mahakama kuu ya Nairobi baada ya kukiri kupanga njama ya kumuua mumewe John Muthee kwa kuwalipa majambazi, lakini hii leo kauli yake ikabadilika na kutaka mahakama hiyo imruhusu kukana mashtaka hayo. Kupitia wakili wake John Swaka, Faith Wairimu anasema hakupanga njama hiyo na kuwa alikiri kwa mara ya kwanza akiwa katika ile hali ya kuchanganyikiwa na kuwa hakuwa katika hali sawa ya akili alipokubali mashtaka dhidi yake.
Subjected to very difficult and depressive conditions that are upon her arrest and being arraigned in court. Her mind was in a state of helplessness, and she was unable to fathom exactly what was happening.
Awali Wairimu alikuwa amekiri kuwalipa majambazi shilingi 200,000 kumuua mumewe John Muthee. Alikuwa amewalipa shilingi 40,000 na kuahidi shilingi 160,000 iwapo atamaliza kazi yao na hata kumletea nguo za mumewe zikiwa na damu kama ithibati. Lakini mambo yalimtumbukia nyongo pale ilipobainika kuwa jamaa aliokuwa amewakodi kufanya kazi hiyo hawakuwa majambazi bali maafisa wa polisi wa ujasusi, na ikawa nusura kwa mumewe na kitanzi kwa Faith aliyetiwa nguvuni. Faith hata hivyo hapo awali alikuwa amekiri kupanga mauaji ya mumewe ili kulipiza kisasi kwa kuwa mumewe alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na jirani yao katika mtaa walioishi wa Zimmerman. Kesi yake itasikizwa tena tarehe 1 Julai. Agnes Penda, KTN Leo.
Katika masuala ya usalama ni kwamba inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amesema sasa doria kabambe zitaimarishwa kwenye barabara kuu za humo nchini ambazo zinatumiwa na magari makubwa yanayosafiri masafa marefu. Kimaiyo amesema magari ya polisi yataongezwa ya kutekeleza doria hizo katika barabara za kaskazini mashariki ya nchi ili kukabiliana na majambazi sugu wanaowahangaisha madereva kwenye maeneo hayo. Kimaiyo kadhalika amewaonya maafisa wanaoendeleza ufisadi kwenye operesheni za trafiki akisema kwamba chuma chao kimotoni. Aliyasema hayo huko Mombasa kwenye warsha ya wadau wa biashara wanaojadili jinsi ya kuimarisha huduma katika bandari ya Mombasa, warsha iliyohutubiwa aidha na waziri wa uchukuzi Michael Kamau. Alionya vile vile kwamba ufisadi ni kikwazo katika huduma za bandari hiyo.
Lots of room for improvement, but I think there's an increasingly
As a National Police Service, we shall refund the Highway Patrol Unit to ensure that the entire northern corridor is adequately covered so that vehicles do not get hijacked along those highways. Though at times some of our drivers sometimes they collude, and sometimes they also manage to stage the theft of some of the goods that they transport.
Hebu nikupe tabasamu kidogo. Na mama, kweli mwiba wa kujidunga hauna uchungu. Jamaa kadhaa huko Kiambu walikamatwa kwa kubugia pombe katika wakati usiofaa.
Basi wakafululizwa moja kwa moja hadi kituoni. Lakini walipokuwa wanazuiliwa, wakabugia pombe walionaswa nayo. Kisa na maana iliyo ndio ilikuwa hidhibati ya kesi yao. Ole wao, wakajipata taabani zaidi, kwani pombe hiyo ilikuwa imeharibika. Ndio masaibu yao katika video ya wiki.
Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua.
We received 6 patients who had taken a known substance.
Mi mwanzo sikuamini, nikajuaga vya kuzua.
Wakati walifika pale kotini kupata exhibit, they stole it and wakaikunywa.
Kumbe mjinga ni mimi,
Naomba kuishi.
nataka kulewa.
Naomba kuishi.
Kama kuna ilibaki tutachukua na tupeleke katika government chemist tujue ni pombe gani, lakini ni pombe haramu.
Kumbe mjinga ni mimi.
Nasikia njaa kabisa. Nasikia tu kukula kitu tafadhali.
Think without the box. Don't even think outside the box. Who said there is a box and there is, you must think outside the box. If there is no box, think without that box. Be critical.
Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua.
Tuendelee na taarifa zetu, na shukran sana kwa kuendelea kutizama KTN leo Ijumaa. Hifadhi ya wanyama ya Ol Pejeta huko Laikipia imeamua kuanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba zitakazotumika kuchangisha pesa za kuhifadhi hifadhi hiyo. Wamiliki wa nyumba hizo zinazopakana na hifadhi hiyo watapata mandhari safi ya Mlima Kenya na Aberdares.
Ukiamka asubuhi na kufungua dirisha lako, mandhari ya Mlima Kenya na barafu yake pamoja na Aberdares zinakulaki. Isitoshe, wanyamapori vilevile wapo kuridhisha macho yako. Inawezekana iwapo utamudu gharama ya nyumba hizi zinazouzwa kwa kati ya milioni 29 na 34, na hivi kukwepa kelele za mji na kujivinjari kwa utulivu wa mbuga. Ni mradi wa hifadhi ya Ol Pejeta huko Laikipia inayonuia kutafuta njia za kujimudu kifedha badala ya kutegemea hazina ya serikali, kwani wimbo miongoni mwa Wakenya umekuwa serikali nipe hili nipe lile, lakini Ol Pejeta ina wazo tofauti.
If wildlife is not economically beneficial for Kenyans, then it's not going to continue to exist. And it's our duty to make it economically beneficial.
Tayari nyumba 54 zimeshapata wanunuzi na hela zitakazopatikana zitatumika katika shughuli za uhifadhi, hususan wa ndovu na kifaru mweusi anayewindwa kila uchao na wawindaji haramu. Sekta ya utalii ni tegemeo kubwa sana la uchumi wa Kenya, na hivi basi itakuwa ni jambo la busara iwapo mbuga na hifadhi za wanyama zitaweza kutafuta njia ya kupata hela za ziada ili ziweze kujimudu. Usisahau kuwa uchumi wa Kenya hutegemea sana utalii. Ol Pejeta huhitaji dola milioni 5 kwa mwaka na maarifa mengi yanahitajika kupata hela kama hizo. Tunajiuliza hata hivyo iwapo malumbano baina ya wanyamapori na binadamu yatakuwepo iwapo nyumba hizi zitapakana na mbuga yenyewe. Carol Derry, KTN, Ol Pejeta, Laikipia.